Wakati mkutano wa Urusi, China na Korea Kaskazini na hata mshirika mwenzao India ukiendelea, Rais Vladimir Putin ametembelea kituo cha kijeshi cha Warrior kilichopo Vladivostok, wakati huu ambao mkutano wa kiuchumi wa Mashariki unaendelea. Katika ziara hiyo, tukio lililovuta hisia za wengi lilitokea pale wanachuo wa kike wa kijeshi walipomwomba Rais Putin awakumbatie. Bana, ni moja ya tukio ambalo limeongelewa kuliko kawaida. Huyu jamaa hachekagi kabisa ukimuona kwenye harakati zake, lakini amelifanikisha jambo hili. Tukio hili limeendelea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii nchini Urusi, likionyesha kama ishara ya heshima na upendo wa vijana hao kwa kiongozi wao. Ziara ya Putin katika kituo hicho ilikuwa sehemu ya ratiba ya ukaguzi wa maendeleo ya kijeshi na kiuchumi katika eneo la mashariki ya mbali la Urusi, ambapo pia alikutana na vijana, wanajeshi na viongozi wa kitaaluma. Wakati dunia inamuimba kwamba huyu jamaa sio mwema, sio mtu mzuri na sio mtu wa kuaminika hata kidogo, lakini kwenye taifa lake vijana wanaonyesha upendo sahihi na thabiti kwa kuhitaji kabisa kuweza kumkumbatia. Hapa unapata picha, huenda sio kila kitu ambacho unaambiwa ni sahihi na sio kila kitu ambacho unakisikia basi ni sahihi. Muda mwingine wanasema akili za kuambiwa basi changanya na za kwako. Nadhani huu utakuwa ni mwitikio mpya kwa baadhi ya mataifa ambayo yamekuwa yakimtafsiri vibaya Rais Putin, kwa sababu kwa hiki ambacho kimefanyika sio kila rais anaweza kukitekeleza, lakini ameweza kukifanya na ameweza kuashiria ya kwamba labda huenda akawa na upendo mkubwa kwa vijana na hata kwa raia wake kutokana na kile ambacho wanaweza kumpatia kila itwapo leo.